Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuu upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ulikuwa unaendelea leo hii, ambapo mnyama wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, hapa nazungumzia wale mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, na pia washindani kwenye nafasi ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali ambako aliweza kuishia msimu wa 2020-2021. Pia unafahamu kwamba aliweza kutoa ubingwa mara mbili mfululizo kombe la FA. Sasa hivi mambo yameendelea kuwa mabaya kwenye upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club baada ya kuweza kutolewa klabu bingwa barani Afrika. Sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara mambo pia yameendelea kuwa magumu, ambapo leo hii walikuwa na mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo ambao umewakutanisha na Coastal Union kutoka Tanga, huku wenyeji wakiwa ni wekundu wa Msimbazi, na mchezo huo umeanza majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki usiku, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa wekundu wa Msimbazi kuweza kupoteza mchezo huo kwa mara nyingine tena kwa kutoa suluhu ya 0-0, huku mchezo huo ukiweza kukubikwa na red card nyingi baada ya Bakane Varane wa Bongo kutoka wekundu wa Msimbazi pia kuweza kupewa kadi. Kitu kingine ambacho kimetokea kwenye mchezo huo ni baada ya kuweza kumwona Jonathan Mkude kwa mara nyingine baada ya miezi kadhaa kukosekana kwenye kikosi cha Simba, leo ameweza kucheza pia na akafanya vitendo vyake viovu, na kitendo hicho kimeweza kuwakasirisha mashabiki. Sasa Bwana Haji Manara, hapa nazungumzia msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi zamani hapo, sasa hivi ni msemaji wa klabu ya Young African, ameweza kutoa tathmini yake baada ya mchezo kuweza kukamilika kwa Simba kuweza kupoteza kwa bao 0-0, huku nafahamu kwamba Young African jana ilikuwa ni ndelemo na vifijo baada ya kuweza kumpiga Ice Cream, hapa nazungumzia wazee wa lambalamba Azam FC bao 2-0. Sasa nakusomea kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara. Anasema kwamba kwanza akamshukuru Mungu kusema kwamba alhamdulillah, akasema kwamba mwaka huu watazidi kuzalilika na mpaka kufikia mwisho wa ligi watakuwa hawana hamu tena na soka la Tanzania. Ukweli tuzungumze, Simba leo nawaambia hili, timu hii imepoteza mvuto kabisa. Yani toka ligi kuu Tanzania bara ianze na klabu bingwa barani Afrika, unaona Simba sio ile ya msimu uliopita. Siwasifii kusema kwamba hama siwapondee, lakini wana Simba wenyewe mnaona timu lenu lilivyo ni libovu, hata wanavyocheza utaona hakuna mpira, wanacheza kwa kubutua, wafungaji hawako makini. Hii inatufurahisha kwetu sana sisi kama Young African kuona Kolo na makolo wenzie wanaelekea ukoloni. Unaona bana, hichi ndio alichokisema Bwana Haji Manara. Akamaliza kusema kwamba huu mwaka na timu lenu libovu mtajuta jamani, nawaambieni mtajuta. Unaona bana, hichi ndio alichokisema Bwana Haji Manara dakika 90 za mnyama Simba na Coastal Union pale kwenye uwanja wa Mkapa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani wekundu Msimbazi msimu huu watateseka ama watafanya mabadiliko kwenye kikosi chao ili kuweza kupata matokeo kwenye dirisha dogo la usajili? Weka maoni yako kwenye upande wa comment.